Kwingineko ni kuwa kongamano la Youth Connekt Afrika linanuiwa kubuni nafasi milioni 10 za ajira kwa vijana wa barani Afrika kufikia mwaka 2025. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amesema mpango huo uliotambuliwa rasmi na Jumuiya ya Afrika mwaka 2019 unawapa vijana barani Afrika fursa ya kujipatia kipato kutokana na vipaji vyao. Kenya itakuwa mwenyeji wa kongamano hilo ambalo litafanyika kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 12 mwezi huu na kilele chake kitakuwa sherehe za siku kuu ya Jamuhuri.
Father, we thank you for the tender care, loving and protection.
Zaidi ya wajumbe 20,000 kutoka nchi za bara Afrika, wakiwemo wavumbuzi, wabunifu na viongozi mbalimbali, wanatarajiwa kuhudhuria kongamano la Youth Connekt Africa litakaloanza tarehe 8 mwezi huu jijini Nairobi. Kwa mujibu wa mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, kongamano la Youth Connekt Africa ambalo lilitambuliwa rasmi na Jumuiya ya Afrika mnamo mwaka 2019 linalenga kubuni nafasi milioni 10 za kazi kwa vijana barani Afrika kufikia mwaka 2025.
The Continental Initiative aims at empowering young people through promotion of entrepreneurship, innovation and leadership. Since its inception in 2017, the summit has become a flagship event for youth development in Africa, attracting young leaders, policymakers, entrepreneurs, and stakeholders from across the continent.
That this is the first administration to consolidate all youth-centric activities together under the same roof, which has made it very easy for us, by the way, to focus attention on matters youth.
Kongamano hilo litakalowaleta pamoja viongozi kutoka nchi na serikali barani Afrika pamoja na vijana litafikia kilele chake wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri.
The government is presently focused on providing the enabling environment for the extraction of the potential of our young people in its entirety, whether in the field of creativity, innovation, passion, or talent, and using it to propel our nation to more prosperity.
Yeah, we have already identified some incredible innovations, some of which you were picking up as late as yesterday. We'll be showcasing them, and we want to unleash them across the whole continent of Africa.
Masuala ya vijana, talanta na michezo yamepewa kipaumbele katika sherehe za Jamhuri mwaka huu, Kenya ikiidhinisha miaka 60 ya kujipatia uhuru. Giverson Maina, Darubini, Nairobi.